Hey wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yangu ya Nuhu Online TV, leo nakuelekeza jinsi ya kudesign kadi ya mwaliko, mfano kadi ya sherehe. Kwanza kabisa, mfano nataka nikuonyeshe kadi ambayo ninaweza nikatengeneza, ambayo nilitengenezaga siku moja, ipo kama hivi, ambayo nilitengeneza ipo hapa. Nataka nikuelekeze jinsi ya kudesign kadi ya mwaliko kama hii. Kwanza kabisa inatakiwa uwe na program ambayo inaitwa Adobe Photoshop. Mimi hapa natumia Adobe Photoshop CS6. Nakuja hapa kuja kuifungua Adobe Photoshop, ipo hapa kwenye desktop ambayo imeandikwa Adobe Photoshop CS6. Unaifungua, unasubiri kwanza kwa sababu ina load sana. Unaweza ukasubiri. Adobe Photoshop hii ni blank page ambayo haina kitu chochote. Sasa tunaweza tukachukua, ngoja nikuonyeshe ambayo nataka niweze ni ku create. Kwanza kabisa tunakuja kuseti karatasi hapa na click kwenye file, unakuja new. Nakuja kuseti karatasi hapa, ipo kwenye international paper ya okay. Kuja kwenye size hapa naweka A5. Ndio yenyewe ipo. Kuja okay. Zani karatasi mnaiona hii hapa, nakuja kuiongeza huku chini huku. Nataka nikuelekeze. Nakuja kuchukua ile kadi ambayo nilitengeneza ili niiweke karibu tuione, ambayo nataka nitengeneze kama hiyo. Hii hapa. Nataka nitengeneze kama hii hapa. Alafu nakuja niweka hapa tu pembeni hapa. Alafu tunakuja sasa kucholea hii hapa. Nadhani mnaiona ambayo nataka nichukue. Ndio hii kadi. Nataka tutengeneze kadi kama hiyo. Nadhani mnaiona hiyo. Kadi ya mchango hii. Alafu naweza nikatengeneza kadi ya harusi. Mfano sasa nachukua hii. Nataka nitengeneze kadi kama hii. Nadhani mnaiona. Nakuja kwanza kucholea, nakuja kwenye view, kuja kwenye new guide. Kuja hapa naandika 50 au asilimia 50. Nakuja na shift 5. Click OK. Alafu nakuja huku kuchagua rangi. Kuja tunaweka blue. Kadi ya sherehe, kuja naweka blue. Alafu naenda kuchukua background ambayo nilidownload, kuja kwenye place hapa. Kuja naichukua, imeandika abstract background. Naichukua hivi naipanua. Naweza kwa control T ili uweze kuipanua au kuipunguza. Zani mnaona.
Ukimaliza hapo unakuja hapa kwenye normal hapa, ubadilishe uweke kwenye overlay, tuone karatasi na kuwaje. Haitaonekana vizuri. Unakuja kuweka solid light. Nadhani inaonekana kwa mbali karatasi iko nzuri kabisa hapa. Hapo tunakuja tunaandika kadi ya mwaliko, au tunakuja tunachora kwanza shape. Nikachukua shape iko hapa, nachukua rectangle, tunachora hapa. Tuka karatasi yetu iwe nzuri kabisa. Kuja kuichange kwenye kuiweka kwenye blue. Nadhani mnaiona karatasi yetu iko hapo. Sasa tukaja kwenye blend option, unaweza ukaja hapa kwenye fix hapa ukabonyeza, kaja blending option. Kimaliza unakuja kwenye gradient. Unaweza tukaja kwenye hapa kwenye color overlay, tunaona ni nyekundu, nakuja kuchange. Tunakuja mfano karatasi yetu hii hapa. Nadhani mnaiona. Tengeneza karatasi nzuri kabisa. Alafu nakuja, nadhani hapa iko vizuri, ngoja tu control T ili tupate sehemu ya kuipanua. Haya, tukaishia hapa hapa karatasi yetu, ukapandisha hapa tena. Tukaja hapa, afu kuja kwenye text, sehemu ya kuandika, unakuja unaandika sasa. Mfano kuongeza mwandiko, unaweza ukaja hapa kuongeza, tuweke kama 48 hivi. 48 itakuwa kubwa. Ndio. Andika kadi ya mwaliko. Naishusha chini hapo, naiweka hapa kadi ya mwaliko. Hii inakuonyesha jinsi ya kutengeneza kadi ya mwaliko wa sherehe. Usisahau kusubscribe channel yangu ya Nuhu Online TV ili ambapo kwa kila video ambayo nitakuwa nimeiupload upate kuona uweze kujifunza. Alafu tunakuja kuandika, shuka chini hapa, kuja kuandika hapa kadi ya mwaliko. Naweza ngoja tu control T. Nikataa, nakuja kwenye edit, nakuja free transform, alafu tunaipanua ili kawe kakubwa kidogo, msomaji anaposoma aelewe. Tunashuka chini tena hapa, tukashuka chini hapa, tunaandika familia ya mzee, mfano la Rafaeli Lufatie.
Andike Rafael Rufatie familia ya mzee Rufatie, mfano Rufatie Nuhu. Nakuja kwenye transform ili niweze kuiseti vizuri. Nadhani mnaona. Naweza hii nikapunguza mwandiko ili niweke kwenye 18 tuone. Niweke kwenye fonti ya 24 hivi hivi. Watu tunashuka chini sasa. Nadhani hapa mshaanza kuona hii ndio kadi ya mwaliko ambayo nataka nitengeneze. Sasa tunakuja hapa tunaandika inayo nataka nikuelekeze jinsi ambavyo unaweza kutengeneza kadi ya sherehe ya mwaliko. Mfano hapa, wanayo furaha kubwa kukualika katika sherehe ya mtoto wao mpendwa. Mtoto wao mpendwa, mtoto wao mpendwa. Tukaandika mtoto wao mpendwa. Mfano nakuja nikaandika hapa Nuhu John. Nakuja na highlight ili kuchange mwandiko. Nakuja nikashuka chini kuangalia sample ambayo naweza nikatumia. Mfano naweza nikatumia hii, halafu nika transform nikaipanua Nuhu John, mtoto wao Nuhu John. Liwe nzuri, naweza nikaja nikachange tena huko kwenye fix hapa, blending option. Kuja naweza nikaja kwenye style huku, zile mnaona zinavyobadilika. Nuhu John, zani hapa tayari. Wanayo furaha kubwa kukualika katika sherehe ya mtoto wao mpendwa Nuhu John. Mfano hapa naweza nikaandika tena Anayetarajia kufunga ndoa na Bi, mfano hapa anatarajia kufunga ndoa na Bi Asha Masudi, Bi Asha Juma. Alafu nakuja na highlight ili kuweza kuchange mwandiko. Nikaja hapa nikachagua mwandiko mzuri ambao Asha Juma, naweza nikaipanua. Ukiona mwandiko bado haujaenda, ujue mtu hawezi kuisoma. Unakuja hapa unachagua mwandiko mwingine ambao mtu anaweza kausoma. Nikachagua mwandiko ambao ni mzuri, mfano hapa. Unaweza kuangalia vizuri hapa. Asha Juma hapa, unaweza ukaandika tarehe ambayo sherehe hiyo inaweza ikafanyika. 3 mwezi wa 7 mwaka 2059, 57 ndio mwisho wa mchango. Kuja huku kwenye edit, ndio mwisho wa mchango. Hii ni mfano wa kadi ya sherehe sasa. Alafu nakuja hapa kuweka namba zako za simu, au unaweza kuandika single, mfano atoe mchango 15,000. Tunashuka chini tunaandika double. Double atatoa shilingi 30,000. Unaweza ukaona kadi ya sherehe hiyo. Unaweza ukaja hapo kaandika namba yako ya simu. Mfano naandika namba yangu hapa. Mfano hii hapa. Mchango. Zani mnaona hapa, naweza nikaandika Mchango wako mpe aliyekupa kadi hii. Usisahau kusubscribe chaneli yangu ya Nuhu Online TV ili kwa kila video ambayo nitakuwa nimeiupload upate kuona, uweze kujifunza kabisa. Endelea kufuatilia chaneli yangu. Nadhani hapa mmeona. Nashukuru sana. Usisahau kucomment, kulike na kushare.